Asubuhi ya leo siku ya Jumanne tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka wa 2023 imeripotiwa kutokea kwa ajali mbaya ya mwendokasi iliyotokea makutano ya Lumumba pamoja na barabara ya Nyerere. Ajali hii imehusisha basi la mwendokasi kugongana na bodaboda, ajali ambayo imeripotiwa kutokea kwa vifo vya watu kadhaa na majeruhi. Mashuhuda wa ajali hii ambao ni madereva bodaboda walioshuhudia tukio hili wameeleza mengi kuhusiana na changamoto wanazokutana nazo wakiwa barabarani, hususa ni mwendelezo huu wa ajali za mara kwa mara zinazotokea zikihusisha mabasi ya mwendokasi. Wameripoti kwamba madereva wa mwendokasi wamekuwa ni madereva ambao wanachukulia dereva bodaboda kama takataka, na haya yamesemwa na hawa bodaboda ambao ndo walikuwa eneo la tukio, ambao ni mashuhuda. Watazame mashuhuda hawa, huenda ukapata picha halisi ya tukio zima ambalo limetokea, ikiwa ni mwendelezo wa matukio haya ya ajali hapa jijini Dar es Salaam. Mimi ni Baraka Friday wa Wananchi TV. Endelea kukaa na Wananchi TV kwa ajili ya kupata taarifa zaidi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, lakini tuandikie maoni yako, nini uoni lako kuhusiana na hii ajali na mwendelezo huu wa ajali hizi za mara kwa mara.
Majina naitwa Chrysostom James Komba, ni shuhuda wa hii ajali. Yaani kwa mimi nilichokiona, yaani kwanza lawama za kwanza lazima niwatupie TANROADS. Umeona? Kwa sababu toka jana mpaka leo alfajiri taa haziwaki. Umeelewa? Kwa hiyo yani huyo bodaboda yeye alikuwa anatoka huku. Sawa, pikipiki zilikuwa mbili. Huyo wa kwanza ndio alikuwa yeye hana abiria, alikuwa amevaa jezi ya Yanga. Huyu mwingine ndo alikuwa na abiria. Sawa? Kwa hiyo ndio alikuwa wa kwanza kufika pale, lakini huyu wa nyuma alivyokuja pale amesimama, yeye akapita. Alipopita wa kwanza, yeye akasemaje, mimi ngoja nipite. Mwendo kasi imetoka huko aiona, anaona kabisa hapa Matamna kuna zebra, yeye hajaangalia hicho kitu. Yeye ni kupiga honi, kufanyaje? Kupita. Ile kupita ndio akakutana na jamaa hapo. Amchukua, ndio hivyo. Kwa hiyo tumemtoa mtu mmoja pale kafa.
Tumbo nje.
Yaani utumbo, yani so yani kama mifupa tu imeruka nje, utumbo ndio kwa gani? Umeona? Alafu na wengine sisi tunalalamika, yani hao madereva mwendokasi ni Maisraeli na wanafanya tukio wanacheka tu. Juzi tumeshuhudia ajali hapo Msimbazi, udada kaua hapo, udada kaua hapo. Anarusha mguu tu anacheka hivi, anafanya maana yake nini? Hata kama ni bahati mbaya lakini akafurahia kile kitu. Hapo ni juzi tu Msimbazi hapo tumeshuhudia ajali. Umeona? Leo ajali hapa, dereva kama ni dereva kweli, hapa anajua taa hamna, si ndio? Kuna zebra na pitaje spidi 80. Madereva mwendokasi wakaguliwa leseni zao. Kuna wengine pale na leseni. Umeona? Na dereva yeye kagonga, yani sio kagonga, kaua, kakaa tu kwenye kiti. Yaani kakaa hana pressure huyo. Yaani mpaka sisi tuliishiwa nguvu. Huyu jamaa ana roho gani? Umeona? Umeona? Alafu kuna dada mmoja hivi rasta, yeye anaendesha gari za anapiga ruti ya Kimara. Dada yeye ndio Israeli mkubwa kabisa. Yaani yule, yani wamkague leseni yake. Sababu Msimbazi pale jamani, population ya watu kila mtu anaijua pale. Sawa, bora hata hapa lakini Msimbazi pale population ya watu kila mtu anaijua. Jinsi watu wanapishana pishana. Mtu aweza akatoka aende akapita kule mataa kule, anafika Lampard kwa mfano. Au anatoka upande huo Msimbazi polisi anavuka, anaenda upande wa pili, azunguke kule. Zimewekwa zebra pale lakini hawafuati sheria. Kwa hiyo ni madereva mwendokasi 99% hawafuati sheria. Umeona? Kwa hiyo sisi tunaomba yani kidogo wao, yani mama angalie upande wa madereva, yani wapewe sheria. Umeona? Kwa sababu kama ajali ilitokea hapa, yani mimi kwa kweli 99% namlaumu dereva mwendokasi, namlaumu sana. Alikuwa na uwezo wa kusimama, uwezo alikuwa nao kusimama. Taa hamna, hajamruhusu taa kwenda sio aende. Umeona? Kuna zebra pia, yani hata na zebra kuna njia crossing hapo magari yana cross, lakini yeye hajaangalia. Yeye kaangalia honi tu, kapiga honi. Umeona? Kwa hiyo yani kikweli, yani mimi kama mimi nimeumia sana. Mimi nimeumia sana kwa kitu ambacho nilikiona hapo. Yani madereva mwendokasi wanabebwa mno. Wanabebwa, wanaenda kwa sababu mimi ni dereva wa BRT, hata nikigonga hamna kitu ananifanya. Ilitokea ajali pale Tip Top pale. Dereva mwendokasi alichofanya. Umeona? Lakini sasa hivi watu huyu dereva mwendokasi. Jamaa ka relax tu kakaa kwenye gari, ka relax tu, hamna cha kufanya, amekaa.
Mpaka imekuja gari ya jeki hapa, mleta jeki na gari inatembea bila jeki. Sasa kuna haja gani? Jeki imetolewa Jangwani ndio imeletwa hapa ndio kumtoa mtu. Karibia dakika 20 nzima. Umeona? Yaani ajali imetokea sasa hivi kuja jeki hiyo kutoka Jangwani hapo, kama jeki imetoka Morogoro. Umeona? Jeki imetoka Morogoro ndio imekuja hapa. Maana Jangwani si dakika moja, lakini yani baza kwa ndio, yani mimi nashukuru ile nauma. Watu mama tusaidie. Ausaidie mwendokasi hao, yani wanaua sana, wanaua. Wanaua, wanaua. Utafikia hawana ndugu, wanaua. Basi kama vipi zebra zitoke? Tujue hamna zebra, yani wao ni mwendo moja kwa moja. Hamna zebra, hamna kukatisha. Umeona? Kwa sababu wewe hapa huwezi kupita spidi 80 hapa. Umeona? Yaani au huyo rasta ndo muuaji. Yaani ile ni Israeli. Na anacheka, yaani anacheka akiwa anacheka. Umeona? Afu mwanamke sasa kama amezaa. Ni mwanamke huyo, ni mwanamke huyo anaua afu anacheka tu. Kwa hiyo jamani, yani si mtusaidie kufikia taarifa. Yaani kwa viongozi wa juu, maafisa usalama barabarani hawa waangalie mwendo kasi. Kuna wengine hawana leseni hapo, hawana kama umesoma kabisa, umesoma unajua kabisa haya kazi wake. Unabidi ufanye nini? Ujiongeze. Sio kama unagombania abiria unawahi kwa mwezi unalipo yako vile vile. Sio kama dereva daladala. Nenda kupaka abiria Gongo la Mboto unawahi kurudi. Yeye akifika pale abiria sana anakuta anapakia, anawahi wapi? Hapo kuna zebra. Ukishavuka zebra kimbia nenda, hamna kitu kinachokatisha. Lakini zebra
Watu wanavuka wasimami.
Hawasimami, ni honi tu, hawasimami, inapigwa honi, nipo kwenye njia yangu. Hiyo sio treni bro. Sawa, hiyo sio treni. Yaani kiukweli yani ndio yani madereva daladala wanapata ajali, lakini hawa ajali wanasababisha wenyewe. Ajali wanasababisha wenyewe. Kwa hiyo mimi langu ni hilo kwamba mama yani awasaidie yani kuwakagua hawa jamaa hawana leseni na yani hawajaenda shule kabisa. Mtu aliyosoma wewe hawezi ajali kama hiyo kusababisha ajali kama hii hapa. Mtu alienda kabisa kukaa darasani kwamba anataka umeona? Kwa hiyo mimi langu ndio hilo hapo.
Sawa.